Hakika sikukuu ya leo ya Idi inaenda kuwa nzuri zaidi kwa sababu familia ya Zari tayari imeingia Tanzania vizuri kabisa, na tumeona video mbalimbali ambazo Diamond Platnumz ameshare kupitia Snapchat pamoja na Instagram akionyesha ametoka kuwapokea watoto wake kwa furaha. Na of course Diamond Platnumz katika kitu ambacho anasifiwa na kila mtu kwamba ni baba ambaye anajali sana watoto wake, lakini pia ni baba ambaye akiwa na watoto ana act kama mtoto. Hilo ni jambo ambalo watu wengi sana huwa tunafurahi pale ambapo Diamond Platnumz anakuwa na watoto wake. Lakini leo hii tunaingia episode ya kwanza kabisa. Hilo ndio jambo ambalo mashabiki wa Diamond Platnumz pamoja na kila mtu anakuwa na hamu kuona kwamba season hii itakuwaje. Series hii ya Diamond Platnumz pamoja na familia yake sasa hivi itakuwaje, kwa sababu kila watoto hao wakija Tanzania kunakuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinatupa furaha na vitu kama hivyo. Sasa leo hii kuna vitu mbalimbali ambavyo tayari vimeshaanza kujitokeza. Of course ambavyo najua kuna baadhi ya watu walikuwa na hamu sana kumuona Zari the Boss Lady pia na yeye amekuja Tanzania, lakini Zari hajaweza kuja kwa sababu Zari analinda ndoa yake. Zari wiki iliyopita amefunga ndoa na ingekuwa ni ngumu sana yeye kuja sasa hivi huku Tanzania kwa sababu yupo kule South Africa analinda penzi lake yeye pamoja na mume wake. Hivyo nyumbani kwa Zari sasa hivi wamebaki wawili tu, yani Zari pamoja na mume wake. Watoto na house girl wamekuja Tanzania na Zari amebaki kule pamoja na mume wake. Hivyo kuna video mbalimbali ambazo Diamond Platnumz tayari ameshaanza kuzishare zikionyesha watoto wake wakiwa nyumbani pale wana have good time kabisa. Kuna hii video ambayo inamuonesha Tiffah kule akiwa anaongea na simu, lakini huku tunamuona Nillan naye pia anatumia simu. Ni maisha mazuri sana ambayo Diamond Platnumz amewatengenezea watoto wake, maisha ya kishua kabisa. Na kwenye gari pale ambapo msanii Diamond Platnumz alikuwa anachukua video pale, anamchukua Nillan na akamwambia maneno yafuatayo, akasema kweli nimepata mtoto handsome, kwamba anamsifia Nillan kwa handsome wake. Hii pia tumshukuru Zari kwa kutoa vyombo vikali kabisa. Tiffah ni mzuri, lakini pia Nillan ni very handsome. Hilo ndio jambo ambalo Diamond Platnumz amelifanya. Hivyo kuna vitu mbalimbali ambavyo Diamond Platnumz pia alikuwa anaongea na watoto wake kipindi ambacho wametoka airport, anawaambia kwamba hii gari ambayo mmepanda ni gari ya thamani sana, ni gari ambayo kwa Tanzania ipo moja tu, hiyo ni Rolls Royce. Lakini pia msanii Diamond Platnumz anawaambia watoto wake kwamba hii gari inapatikana Nigeria pamoja na Tanzania tu. Hizo ni gari za Rolls Royce. Of course ni mtu ambaye anaonekana na furaha sana ukisikiliza maneno mbalimbali ambayo Diamond Platnumz anaongea na watoto wake. Kiukweli kabisa ni watu wenye furaha sana, na walipofika nyumbani pale hawajalala kama ambavyo unaona hizi video mbalimbali inaonyesha kabisa kwamba furaha yao ilipelekea kukosa usingizi kabisa, na wanaenjoy baba pamoja na watoto. Sasa leo hii vitu ambavyo tunasubiri kwa hamu, tunasubiri kuona kwamba mama Diamond Platnumz atafanyaje, lakini pia familia nzima ya Diamond Platnumz itakusanyika pale, itakuwaje? Hilo ni jambo ambalo tuna shauku nalo kweli kweli leo, kwa sababu inaonekana kwamba familia nzima ya Diamond Platnumz itaenda pale nyumbani kusherehekea sikukuu ya Eid. Hilo ndio jambo ambalo tuna mnalo sana kuona kwamba leo hii itakuwaje. Basi mimi ni kuombe sana, hapo chini utaminya neno la subscribe na pembeni hapo utaminya alama kengele. Baada ya hapo utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu za kila mara. Na leo hii nitahakikisha kwamba unapata kila habari na kila kinachoendelea pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.